Mtazamaji wa Global TV Online, nikukaribishe katika kipindi maalum, na leo nimetembelewa na mgeni hapa studioni. Kama kawaida, sisi tukiwa na jambo jema tunakuletea wewe mtazamaji wetu, ndio maana tunakwambia siku zote, wewe ulipo wewe na sisi tuko hapo hapo. Jina langu naitwa Lucas Masungwa ambaye nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho, lakini mgeni wangu leo ni Bwana Benjamin Fernandes.
Yes, habari nzuri, nashukuru Mungu.
Habari? Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Watu wanamfahamu Benjamin kwa sifa nyingi sana. Ameachana na milioni zaidi ya 400 Marekani, lakini pia Mtanzania ambaye amefanya vizuri sana Marekani kimasomo, lakini pia ameweza kusoma vile vyuo ambavyo unasema maarufu duniani. Nazungumzia Harvard,
Yeah.
lakini Stanford, yes, lakini kuna upande wa pili pia ambao watu hawafahamu sana kuhusiana na Benjamin.
Stanford, yeah. Yeah. Yeah.
Benjamin pamoja na kwamba mafanikio yote hayo, lakini pia alifeli.
Ndio. Ndio, ni kweli kabisa. Watu wengi hawaniamini, ndio maana ndivyo kwenye nimetengeneza video wataona baadaye, lakini kwenye nilionyesha pale report card zangu na kweli nimefeli.
Okay. Ulifanyaje ulipoingia shule Marekani kutoka kwenye zero to hero? Kitu gani ulifanya? Ulibadilisha mfumo wa maisha? Ulifanyaje? Mweleze Mtanzania ambaye anakutazama wakati huu.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kwanza kabisa sijawahi kujiita hero kwa sababu mimi sidhani mimi ni hero kwa sababu bado na njia ndefu baadaye. Lakini nilivyokuwa hapa Tanzania, nilikuwa mtu mtundu sana shuleni, nilikuwa najisikia kidogo shuleni, sijui nini, nataka nicheze mpira, niende kucheza kwa Manchester, sijui wapi, Barcelona, sijui nini, lakini sipendi Messi, napenda Ronaldo, but anyway, hiyo tutaweka pembeni. But shuleni nilikuwa kwenye msimu mtihani sijakuwa nasoma, kwa hiyo nilivyokuwa napata marks zangu, nilipata E moja, C moja na U mbili.
Okay.
Kwenye shule yetu U ni syllabus yetu inaenda A B C D E F and then U.
Shule ilikuwa ni wapi? Dar es Salaam hapa?
Hapa baada.
Okay.
Na F, U ni ungraded. Yani umefail kuliko F, yani ungraded kabisa.
Hatari sana.
So nilivyopata hizo marks kwa miaka 10 iliyopita mwaka huu ni yani 2009. Kwa hiyo this year ni mwaka 10 exact.
Okay.
So nakumbuka nilivyohuzunika, yani nilisikitika sana mimi kama like, nah, nilikuwa aibu kwangu, aibu kwa familia yangu, na watu wengi shuleni pia walikuwa wananicheka. Yani kufikiria pia inaniumiza kwa sababu nakumbuka zile vitu siku nilikuwa na fight kutoka na nikajaribu ku apply tu, nikaweka maombi kwenye sehemu vyuo vingi, nikakataliwa, kukataliwa, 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 kukataliwa. Nikasema da, nitatokaje hapa? Kwa hiyo nikaanza ku apply nje pia. Alafu kulikuwa na chuo moja ilinijibu, ilikuwa Northwestern pale Minnesota.
Okay.
Sasa ikinijibu ikasema okay, lakini marks zako ni chini kuliko mtu tangu chini kuliko mtu ya chini kabisa tangu mwaka 1902.
Hazitoshi.
So nikasema da,
Maana yake ulikuwa umevunja rekodi ya kufeli.
anasema hapa labda ufanye mtihani tena, labda urudie form 4, form 5, form 6, tuangalie jinsi unaweza. Sasa nikawauliza please, naomba nisaidie, nisaidie, nikawasumbua sana, nikawatumia email na email na email. Huyo ofisa ya maombi kanisema sawa, tuongee kwenye simu. Tukaongea kwenye simu kwa dakika 10, kaniambia okay, sijawahi kuwa na mtu ana persistence, Kiswahili persistence
Yaani kama sio nisemeje, kwenye kama unang'ang'ania hivi.
sana, kwa sababu sijawahi kuwa, kwa hiyo kuna kitu tofauti kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja niangalie, labda naweza kufanya kipindi cha majaribio, tutakulipia kuja huku kwa miezi 3.
Okay.
Basi ukifanya vizuri utabaki, kwa ukifanya vibaya unarudi immediately nyumbani.
Nyumbani.
Miezi 3. Nikaenda kumwambia mzee, mzee unajua unipe miezi 3, mzee unajua sitotoka Tanga. Mzee akasema miezi 3 mimi nakupa miezi 1 tu.
Ehe.
Ukifeli unarudi Pangani, ndio kubaki kwenye shamba pale. Ndio kukaa pale. Nikasema, nikaanza kufikiri Pangani hapana, sasa kwenda Pangani. Mtu wa Tanga akisema kwenda kukaa kule, nikasema da hapana. Kwa hiyo nilivyofika Marekani mara ya kwanza kwenda kuishi pale, kwenda shuleni, unajua mimi mtu nasali sana, kwa hiyo namwambia Mungu naomba unipe hekima niwe naamini niweze kuwa wa kwanza na si wa mwisho. Na unajua kuna tofauti kwangu kusali na kuamini. Nikasema Mungu, lakini sio kwa kuamini tu, lakini kufanya jitihada na uwe na discipline.
Okay.
So nilivyokuwa pale shuleni, Nikavuta socks yangu juu, nikaenda kusoma. Of course kumejaa wazungu, nikasema ah, mimi Tanzania peke yangu pale ni lazima ni ile nilikuwa naitwa mzee ya maswali pale shule, kwa sababu kila saa, "Sorry, samahani, naomba unieleze hii tena."
Mhm.
Yani watu wakisema, "Unatupeleka nyuma Benja, kila saa unatupeleka nyuma."
Ehe. Ehe.
So nilivyokuwa pale, baada ya miezi 3 nikapewa marks zangu, nikapata A zote.
Okay, wow, wonderful.
And nikampigia mzee, "Kwa hiyo unarudi lini?" Akasema, "Baba, nimepata A." "Ah, sio kwako hizo." Mpaka chuo umeambia mzee amepata, kwa hiyo tunamuongezea miezi 3 nyingine.
Okay. Hapo ni Stanford.
Hapo ni Northwestern. Kabla hata Stanford ilikuwa masters.
No, okay. Okay.
So baadaye ya miaka 4 nikafaulu, nikawa mwanafunzi wa kwanza chuoni nzima pale Northwestern, na sijawahi kutegemea, nikapewa tuzo ya heshima Marekani nzima.
Okay.
Nilikuwa Mtanzania pekee kwenye historia kupata national honors Marekani.
Mhm. Okay.
So nilivyopata hizo, of course kampuni nyingi zikaanza kunitafuta, nikasema hapana, narudi nyumbani. Profesa yangu akasema, ile kwa mwaka 2014, kwamba profesa sasa, "Wewe vipi, mbona unataka kurudi nyumbani?" Like akasema, unajua kuna vijana wengi zaidi pia wangependa kupata nafasi ambayo mimi nimepewa ya majaribio.
Mm. Mm.
So nikarudi huku, nikawa nafanya kazi hapa Tanzania, lakini profesa mmoja akaniambia, "Lakini wewe una kipaji kidogo na nataka uapply kwenda Stanford na Harvard na sehemu yoyote, usi apply kingine." Nikamwambia zile vyuo sijawahi kukutana na mtu ambayo mimi binafsi, unajua Stanford, Elon Musk ya Tesla katoka Stanford, PayPal ikatoka Stanford, Instagram ikatoka Stanford, Snapchat ikatoka Stanford, Google ikatoka Stanford, vitu vyote vikubwa duniani ya teknolojia inatoka Stanford.
Okay. Kufikiri na wala wewe mwenyewe. Mhm. Mhm.
Nikasema, ah, mimi siwezi. So nikajitahidi, nika apply, wakanipa full scholarship.
Okay.
So nikaenda Stanford 2015, na pale nilivyokuwa pale ndo nikaanza kufanya kazi taasisi ya Bill Gates.
Okay.
Then nikarudi 2017, media nyingi wanasema, "Ah, jamaa kakataa, hana akili, sijui nini."
Kakataa.
Nikasema unajua, to whom much is given much is required. Kwa hivyo wale ambao wanapewa vitu yeah, na kuna responsibility kubwa zaidi inakuja kwako baadaye.
Unapewa vingi zaidi, basi vingi zaidi vinahitajika kutoka.
So nikasema kwa nini nisirudi nyumbani nijaribu kutengeneza kitu cha kufaidika Watanzania wengi zaidi kuliko kukaa kule na enjoy maisha na kaa kwenye sehemu nzuri.
Mm.
Na kutoka Waafrika wote kulikuwa 14 kwenye darasa yangu, mimi pekee mpaka leo nimerudi peke yangu, na nane pia walikuwa na scholarship kama ya kwangu, lakini mimi peke yangu nimerudi nyumbani.
Mhm. Okay. Wengine wamebaki kule.
Oh, kwa sababu of course kule unalipwa vizuri sana and then hauna haja, unapewa green card, unapewa citizenship.
Mm.
Mimi nikitaka citizenship Marekani napewa kesho.
Okay.
Kesho. So
Mtanzania ambaye unatutazama, especially kijana, inawezekana kwa lolote ile, haijalishi ulikuwa umefeli kwa kiwango gani. Benjamin hapa alikuwa amefeli kabisa chini ya viwango, lakini leo hii tunamzungumzia mtu mwenye sifa kubwa sana, sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla wake. Lakini turudi pale kwenye kuacha fedha nyingi kiasi zaidi ya shilingi milioni 400 umeweza kuacha na kurejea nyumbani, na mara zote nilikuwa nikikusikiliza katika mahojiano ukiwa unafanya, unasema unachojali ni moyo wako, unaridhika kiasi gani kufanya kile ambacho unafanya. Uliwezaje kujenga hii mentality?
Yeah.
Uliwezaje?
I think inakuja kwa discipline. Unajua, of course mimi naweza kufanya kazi sehemu nyingi sana duniani. Mpaka leo kampuni nyingi sana zinanitafuta, wanasema, "Benja, njoo huku, njoo huku, tutakupa hii, tutakupa hii." Lakini unajua sisi wote tutakufa.
Mhm.
Na najiuliza, okay, sisi wote kama kifo inakuja, tunataka kukumbukwa na mtu kama mtu gani?
Mhm.
Kama mtu ambaye ameenda kule alifanya kazi yake nzuri, au kwangu mimi muhimu zaidi ni kama nime impact watu ngapi kwenye maisha yangu na nimeweza kusaidia watu ngapi.
Okay.
Hiyo ni muhimu zaidi kwangu. So nilivyoangalia, of course, nikasema okay, nipewa hizi nafasi kwenda kule, nataka nichukue risk ya niache na hizo nafasi, lakini jaribu kufanya kitu kusaidia. Of course naweza kufeli pia huko nikirudi, nilivyorudi, but I said at least nimejaribu, at least nimejitahidi.
Mhm. Okay.
And so nilisema unajua hela, okay, what you respect you attract, kila ambayo unaheshimu itakufuata.
Mhm. Kinakufuata.
So nikasema sawa.
Mm.
Nikarudi nikasema okay, nataka nimesema vitu vitatu. Nikasema nataka nisaidie sekta ya kiteknolojia na fedha na sekta ya elimu na vijana. Hizo ni vitu vitatu nimesema Tangu 2017 na hizo vitu ambavyo nimefanya pale mpaka sasa hivi.
Okay. Okay, 2017 mpaka sasa hivi hapa ni takriban miaka miwili.
Ndio.
Tunaelekea kwenda mwaka mwingine wa tatu. So far maendeleo, utekelezaji wa yale mambo ambayo ulikuwa umekusudia kuyafanya kwa ajili ya Tanzania, utekelezaji wake how far umeenda?
Yeah. Kwenye upande wa vijana na elimu nimefanya event 67, nimepata watu 28,000 jumla wametoka kwenye event zangu.
Wow.
Event zangu zote ni bure, mkoa zote nikienda nafanya event, kama nikialikwa pale nafanya event zote ni bure, kwa sababu mimi nataka nisaidie vijana, kuwafundisha kidogo.
Okay. Mm.
Unajua, mwaka huu pia Stanford wakaniita kuwa lecturer pale.
Okay.
Yeah, nilikuwa lecturer wa kwanza kutoka Afrika, mimi na miaka 26.
Na si tu Afrika, Tanzania.
Yeah, Tanzania. Wa kwanza Afrika kwenda kufundisha Stanford Graduate School of Business, chuo cha biashara namba moja duniani, afu na miaka 26.
Mhm. Okay.
Kitu ambayo napenda kuhusu Marekani ni wanaangalia uwezo na sio umri.
Wow.
Na hiyo huku Tanzania inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu sisi kama vijana, unajua nakutana na vijana wengi sana wana vipaji vikubwa, lakini we dogo utafundisha nini?
Mhm. Mhm.
Alafu we hauna PhD. Sawa sawa, poa, sawa. Mimi najua uwezo ambao Mungu amenipa na sio kwa kusifia, lakini najua naweza kufanya vitu gani. So
Kwa mfano ukiwa umeenda Marekani sasa kuwa unafundisha, itakuwa ni full time au part time job?
Yeah, so wameniambia nije full time, nikasema hapana, nataka nifanye NALA, so itakuwa part time, itakuwa back and forth.
Okay.
Yeah, kwa sababu wananiita wiki 3, wiki 4, wiki 5, alafu narudi.
Okay. Okay.
So yeah, na vitu courses zingine nitafanya online kupitia video.
Okay. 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 Matamasha haya ambayo unayafanya ya vijana umesema ya karibu 67.
Hapa Tanzania.
Unafanya nini hasa sustainability yake kuwaendeleza wale vijana kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mfumo fulani ili waweze kufika pale ambapo wewe unawatazama?
Yeah. Kuna vijana wengi pia ambao wananitazama, wanajua niwasaidie, kwa sababu unajua haswa ufunguzi ya ignorance ni muhimu sana.
Mm.
Unajua ukisema Benjamin, nafanya biashara yangu hivi, je, nifanye kitu gani kupeleka hapa?
Mhm.
Naambia ufanye hizi moja mbili tatu. Akisema okay, alafu anafanya. Alafu baadaye ya mwezi mitatu ananipigia, Benja, unajua ulifanya hii, mapato yangu imeongezeka hadi huku.
Mhm. Okay. Okay.
So unajua sijawahi kuuliza oh nilipe sijui nini.
Mhm.
Unajua like kama Mungu amenipa pia, kama naweza kusaidia watu nisaidie watu, lakini sitaweza,
Mhm. Umepewa bure na wewe unatoa bure.
sitaweza kusaidia watu wote of course, na watu wengi wanalalamika, sijui nini, alafu unajua unapewa email zaidi ya 200 kwa siku, alafu namba yako inasambazwa tu, inakuwa ngumu, alafu mtu anakutumia message anakutukana, unajisikia kwa sababu unajibu message yangu, alafu unasema da, aisee, ungejua message ngapi nazipata kwa siku, uwezi.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi pia ni mwanadamu ni yeah. So anyway, kwenye ile sekta ya teknolojia tukatengeneza application ya NALA.
Mm. Okay.
Application ya NALA imetengenezwa kutoka kufanya mahojiano na watu kwenye field.
Okay.
Mfano, nilivyorudi nikichukua miezi mitatu nikaongea na watu 700 sehemu zingine, nikaanza Kariakoo, Temeke, like neighborhoods za Tandale, nikapanda mwendo kasi, watu walikuwa wananicheka sana, walikuwa wananipiga, jamaa kafulia, angalia yuko mwendo kasi.
Mhm. Mhm.
Kasema poa. Kunajua mimi nasema KujifunzaNiMtaji, kwa sababu kama unataka kutengeneza biashara lazima uelewe ile biashara zaidi kuliko watu wote, kwa sababu nasema Kiingereza, fall in love with the problem not the solution.
Okay. Mhm.
So nikasema lazima nielewe, nikagundua vitu vitatu. Kadri ya hizi simu za smart zinaongezeka hapa Tanzania, lakini watu wote hawana active internet connection, yani hawanunui bando kila saa.
Tanzania. Okay.
Kwa hiyo internet hawana kila saa. Cha pili, Watanzania wengi sana wana line mbili.
Mhm.
Okay, average person ana line mbili. Na cha tatu, kwa sababu wana line mbili wanatumia huduma za kifedha kwenye line mbili, asilimia 95 ya Watanzania hawezi kuniambia wiki iliyopita walitumia kiasi shingapi.
Mm. Okay.
So nikasema okay, kwenye hizi vitu vitatu, je, tunaweza kutengeneza application moja ambayo inaweza kufanya miamala zako zote bila internet?
Bila kujali line, okay, internet kwanza. Mm.
Na line zote kwenye application moja.
Okay.
So tutengeneza NALA. Sijajua itakuwa kivipi, lakini watu wakaanza kuitumia, na nchi zingine zitaanza kututafuta.
Mm.
Marekani ikaanza kuangalia jinsi tulitengeneza hii teknolojia, wakatuita, wakathibitisha teknolojia, wakasema hii iko vizuri sana, wakasema nini application wa kwanza Afrika ambayo unaweza kufanya miamala bila internet.
Okay. Mhm.
Na nchi miaka jana tukapewa tuzo nyingi sana, tukashinda Ecobank Fintech Award kwa kuwa fintech bora, financial technology company bora Afrika nzima.
Okay. Mhm.
Tukashinda Apps Africa Disruption Award Afrika nzima, tukashinda Seedstars Best Startup in Africa na kutushinda hiyo tuzo ya Y Combinator ambayo ni Kutusaidia na ile milioni 350.
Mhm. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Nimeona umezungumzia hivi karibuni katika kuna kitu kinaitwa Mama Kasema.
Yes.
Mama Kasema KujifunzaNiMtaji.
Yeah. Yes.
Hebu tuelezee kuhusiana na Mama Kasema KujifunzaNiMtaji kwa ufupi japo.
Yeah, Mama Kasema ni sio kampeni, ni shindano ambayo tunafanya kwa vijana wote au mtu yoyote hapa Tanzania. Labda unataka kuanzisha biashara au kukuza biashara yako. Kitu ambayo unatakiwa kufanya ni nenda kwa website www.nala.money/nalakasema, itakuwa chini kwenye link hapo. Na ukishaenda pale, unafanya vitu viwili tu, unaandika business plan yako. Tumeshatengeneza maswali yote, kwa hivyo wewe unaenda tu kujaza tu basi, na ni peji mbili tu, itachukua kama dakika 10. Na cha pili, unaenda unatakiwa uhoji watumiaji 10 wa Nala, kwa sababu sisi tunasema kama kampuni pia kujifunza ni mtaji. Kwa hiyo sisi tunataka kujua jinsi ya kuboresha huduma zetu. Kuhoji watu 10 wa Nala, tuambie jinsi gani tunaweza kuboresha huduma zetu. Unabonyeza submit pale, kila kitu iko kwenye website. Na mshindi wa hii shindano atapewa milioni 10 cash. Atapewa hii milioni 10 na Nala haichukui chochote kutoka yeye, hatuchukui share yoyote kutoka yeye. Tunamsaidia kuanzisha au kukuza biashara yake, na tunatoa mentorship ya bure kumsaidia biashara iwe kubwa zaidi.
Okay.
So ni shindano ya milioni 10, na hapa Global tunatangaza like exclusively itatoka. Unaweza kuenda pale www.nala.money/mamakasema kujua jinsi ya kuapply na kupata maelezo zaidi.
Okay. Na hii unaolenga watu gani hasa, vijana, wazee, watu wa Okay.
Mtu yote. Unajua mimi naamini mtu akitaka kujenga biashara kama ana upendo na kuanzisha biashara, umri haijalishi umri. Unajua KFC alianza, alikuwa zaidi ya miaka 60 alivyoanza kampuni ya KFC, na duniani tunatumia KFC, hapa Tanzania kuna KFC.
Yeah.
So haijalishi umri ya mtu, so mtu yeyote anaweza kuapply. Labda ye kama una car wash unataka kuipeleka mbele, au kama unauza juisi unataka kufungua zaidi, au kama una idea fulani ya karanga, whatever, kitu chochote, whatever you want to do, tueleze uje pale, and then kuna kamati itaangalia applications zote.
Okay. Okay.
Deadline ni tarehe 25 mwezi wa 11.
Okay.
Wasikose hiyo deadline.
Okay.
So now mimi na washauri wa apply mapema, ili wasikose deadline. Nita apply, nita apply, alafu ghafla deadline ikafika, alafu hawajashinda hiyo tuzo.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa sana. Kwa hiyo Mtanzania, kijana, mzee na umri wowote ambao unatutazama wakati huu, fursa ndio hiyo. Bwana Benjamin Fernandes ameweza kuielezea kwa uweledi kabisa, na bila shaka umeweza kuipata kwa undani kuhusiana na naweza kusema si kampeni, lakini ni fursa ya kuweza kumsaidia mtu kiuchumi.
Yeah.
Shilingi milioni 10 si fedha ndogo. Kwa hivyo tumia fursa hiyo ili uweze kuweza kufikia ndoto zako siku moja. Lakini pia nikirudi kwako Bwana Benjamin, umri wako bado mdogo, lakini unaweza kupambana na haya yote, na ukumbuke pia ndani ya haya yote tunayopambana nayo, tunapambana na swala zima la matumizi ya muda. How do you use your time?
Muda ni muhimu sana. Unajua mimi nasema muda ni asset ambayo kila mtu ana asset 24 kila siku, na muda ni kitu ambayo mimi najali kuliko, like of course najali imani yangu, na ya pili familia yangu, ya tatu ni muda.
Okay.
Muda ni muhimu sana. Mfano mimi nabeba notebook yangu kila sehemu ambayo naenda, kila sehemu naandika vitu vingi. Unajua watu maarufu wote ambao nimekutana nao pia wanabeba notebook.
Okay.
Kila sehemu wanaweza kuacha simu nyumbani, lakini notebook hawajasahau. Na nikakaa nao nikawaeleza kwa nini wanabeba notebook, kwa sababu inaweka focus yao iwe kwa kile kitu ambao wanataka kukamilisha.
Okay.
Unajua watu wengi successful ambao nimekutana nao wana vitu viwili, wana discipline na wana focus.
Okay.
Hizo vitu viwili. Na discipline ni kuwa kuheshimu muda.
Okay.
Kwa sababu na dakika 12 kufanya haya, dakika 12 kisha basi umeshakosa fursa. Na hiyo ni kitu ambayo nimefundishwa vizuri zaidi Marekani. Mimi binafsi najitahidi kufanya vitu vingi katika siku moja. So ofisini yangu wanasema wewe kichaa fulani, lakini mimi siku moja nataka nikamilishe vitu 36. Bana, of course najaribu, najua kila siku na fight na muda, lakini unajua haswa vijana wasipoteze muda kufanya vitu ambayo haitengenezi thamani kwa maisha yao.
Ehe. Okay. Okay.
Na kuna distractions kibao. Mimi pia ni kijana, of course, kuna distractions kibao, kuna vitu vingi sana vinaweza kupoteza muda. Na I hope Waweze kuangalia jinsi gani inawasaidia kupeleka career mbele.
Okay.
Mfano, ningependa vijana hapa Tanzania.
Mm.
Unajua kuna kijana labda ananiangalia anasema, ah, lakini wewe umetoka nje, wewe umeenda kusoma, lakini ujue kupitia labda unaniangalia hii kupitia simu yako.
Mm.
Kwa hiyo una simu smart au una laptop au una computer whatever.
Mhm. Mm.
Unajua mimi sijawahi kusoma computer science, lakini sijawahi kusoma teknolojia, lakini vitu vyote ambavyo nifundishwa ni kupitia YouTube.
Mhm. Okay.
YouTube ni asset, ni tool, ni bure, lakini kadri ambayo duniani inaweza kuongezeka na hizi mafunzo zinatolewa bure, ile hamu ya kwenda kujifunza ni chini na chini na chini, na watu hawana ile hamu.
Mhm. Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kila kitu, labda biashara yako sasa hivi, angalia jinsi kampuni zingine duniani wanazifanya.
Okay.
Type ile biashara yako kwenye YouTube, jifunze kutoka watu wengine. Unajua, ndio maana nimesema KujifunzaNiMtaji.
Mm. Ni mtaji ya.
Kwa hiyo sio mpaka upate elimu bora, sio mpaka uende nje, hapo hapo nyumbani unavyotazama hii video. Yani ukishamaliza hii video, kila siku utajaribu at least once or twice a week kuangalia video ambayo inaweza kukusaidia kuwezesha biashara yako iwe kubwa na kubwa zaidi.
Okay.
So ni muhimu sana nilivyo, yeah.
Kuendelea kujifunza watu ya. Benjamin, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, umeeleza mambo mengi sana ambayo umeyafanya kuanzia ukiwa shule na mpaka sasa hivi umerudi nyumbani, umeweza kuachana na yote hayo kwa maana ya fedha nyingi sana, na leo hii umerudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii yako ya Kitanzania.
Yeah.
Pengine mtu anaweza kawaona mambo haya, anaweza kuona kama yanateleza tu. Changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa?
Changamoto kwanza, silali sana. Unajua changamoto zipo nyingi sana. Unajua mimi kama Mtanzania na fight kwa vijana wetu.
Mm.
Unajua sisi hatupewi sauti, hatupewi voice ya kusikilizwa, haswa vijana kwenye aspect ya teknolojia.
Mhm. Okay.
Na unakuja wako unaambia hii hairuhusiwi, hii hairuhusiwi, hii hairuhusiwi.
Mhm. Mhm.
Sasa unajiuliza da, alafu unajua NALA tuko Uganda pia.
Okay.
Tulivyoenda Uganda unakaribishwa, oh karibu, sijui nini.
Mhm. Kwa mikono miwili.
Yeah, yani unashangaa unasema da nyumbani, ah we nenda huku sijui nini. Alafu huku nchi zingine inasikitisha sana kama Mtanzania, kwa sababu kama mimi napita hizi changamoto, of course Mtanzania nyuma yangu pia atapita.
Mhm.
Of course mimi najaribu kufight ili nitengeneze njia wengine wanaweza kupita kwa urahisi zaidi, lakini
Mhm. Mhm. Umeliona tatizo kama hilo ambalo kama vile unapata ugumu fulani nyumbani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakutazama na Wizara ya Masuala ya Maendeleo ya Sayansi na Teknolojia wanakutazama. Unalipi wewe la kuwaambia kuhusiana na changamoto ambazo unakutana nazo hasa katika kupenyeza teknolojia ambayo unaifanya iweze kwenda mbele? Nini hasa unafikiri wakifanya kama serikali kitakusaidia kwenda mbele?
Kwanza serikali kabisa na waheshimu wote.
Okay.
Kwa sababu unajua Mungu akikupa nafasi kwenye serikali ni kwa sababu kuna kitu ambaye yeye anataka kutimiza kupitia wewe.
Mhm.
So mtu yote wa serikali na mheshimu kwa sababu najua Mungu amemweka pale. Na mtu yote kwenye sehemu nafasi ya leadership, of course kuna watu wanaopenda na watu hawapendi, ni kawaida.
Mhm.
Mungu pia Mungu hajatafuta wafuasi. Yesu alikuwa na wafuasi 12. Sasa wewe Instagram account yako unataka wafuasi 10,000. Unajua Mungu alikuwa na wafuasi 12 lakini aliweza kuinfluence sana.
Watu wengi zaidi. Okay.
You see, so kwa serikali ningependa unajua tunaenda kwa hizi event lakini tunapewa hey, yeah, tutawasaidia Tanzania viwanda pia, Tanzania viwanda kwenye teknolojia, lakini maneno mengi hatuoni kitu inapitishwa.
Okay.
Mfano Ghana wana tax bill ya startups.
Mhm.
Yaani ukianza biashara yako ya teknolojia wanakupa tax clearance ya miaka 7.
Okay. Kwa maana ulipi kodi.
Okay?
Okay.
Wanasema anza tu kwa sababu hawa nchi wanaangalia nchi ambazo zitaongoza Afrika baadaye ni nchi ambazo zinawekeza kwenye teknolojia mapema.
Okay.
Kwa hiyo wanakaribisha wote, okay, wekeza kwenye teknolojia mapema.
Mhm.
And Rwanda vile vile kuna Rais Kagame anafanya Rwanda Kigali Innovation City, kutengeneza sehemu wapi regulation, tunatengeneza sandbox na kusema okay, wewe fanya tu, tutaangalia kila mwezi 6 tukutane kuangalia process, hatuta kuregulate, tuangalie tuangalie tuangalie.
Mhm. Mhm.
Na hizo ni zinajenga, hizo zinaweta watu pia kutoka nje kuja ndani kusema jinsi gani pia sisi tunaweza kuwekeza pamoja na Watanzania wengine.
Okay.
Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu sikiliza, mimi nikipata changamoto na NALA na connections na relationships zangu zote, unafikiri watu ambao nawafahamu watapenda invest kwa nchi hii?
Mhm. Mhm. Mm-mm.
Kwa sababu kama mimi binafsi kama Benjamin Fernandes napata shida, alafu hawa wananifahamu kwa sababu wananiamini na wanajua uwezo wangu, je, mtu mwingine kubwa zaidi?
Mm. Itakuwa changamoto kidogo. Mm.
So mimi nikijaribu kufanya, kuna vitu vingine hata siwezi kuambia watu kutoka nje, kwa sababu nasema nikisema hii
Unajiweka wazi wewe mwenyewe na hii nchi yako.
alafu wanakuangalia kama wewe ni viewpoint ya nchi nzima. Sasa ni bora nikae kimya, lakini inakuwa ngumu sana kwangu.
Okay.
So ningependa serikali watusikilize, na sio kutusikiliza tu, wathibitishe labda hii ni startup innovation bill tunapitisha pale Dodoma bungeni kabisa, ambayo itasaidia watu hasa kwenye teknolojia, itafanya hii labda tax break hii, kama unahitaji leseni hii utapewa break mpaka ufike kiasi hii ya kifedha, then tunaanza kukutax.
Okay. Okay. Bungeni.
Vile vinahitajika sana, na kama hatufanyi hiyo kitu inanisikitisha sana, kwa sababu kama nchi hatuoni uthamani ya teknolojia baadaye tutakaa nyuma sana, na inaniumiza mimi kama Mtanzania.
Okay. Okay, Benjamin, sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Shukrani sana, lakini una mpango wa kuoa?
Bado sana, unajua, yeah, bado sana.
Bado sana. Okay. Sawa sawa. Sisi kutakia kila la heri.
Yeah. Asante.
Utatujuza kila kitu ambacho kinaendelea.
Kama unavyosema siku zote, mmoja akifika wote tumefika, mmoja akishangilia wote tumeshangilia.
Tumefika. Sawa sawa. Basi Mtanzania ambaye ulikuwa unatutazama wakati huu kupitia Global TV Online, sisi kutokea meza hii tuseme hatuna la ziada. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, nilikuwa naye Benjamin Fernandes, mmoja kati ya vijana ambao wameletea sifa sana nchi ya Tanzania kimataifa. Kwa hivyo mpaka kutokea hapa kwenye meza hii kwa wakati mwingine tena tunakuambia kwamba siku njema, endelea kutazama vipindi bomba kabisa kupitia hapa Global TV Online. Asante.
Habari, naitwa Benjamin Fernandes. Mama kasema kujifunza ni mtaji. Baadhi yenu mnanifahamu kama yule Mtanzania aliyekataa mshahara wa milioni 400. Kitu ambacho hamfahamu ni kwamba miaka 10 iliyopita nilifeli. Nilikuwa wa mwisho darasani. Nilisoma physics, jiografia, hesabu na biashara. Nikapata E1, C1 na U2. U ni chini kuliko F. It means ungraded. Nilihuzunika sana na nilitamani kuendelea kusoma. Baada ya kutuma maombi kwenye vyuo vingi na kukataliwa, mwisho nikapewa nafasi ya pili, nafasi ya majaribio kwenye chuo kimoja Marekani. Kwa sababu nilifanya vizuri sana kwenye kipindi cha majaribio, nikapewa nafasi ya kuendelea. Miaka 4 baadaye nilihitimu degree nikiwa wa kwanza chuoni na kupewa tuzo ya heshima Marekani. Baada ya hapo nilipewa nafasi kufanya kazi kwenye taasisi kubwa, nikaweza kukutana na watu wengi maarufu ambao niliwahi kusoma habari zao na kutamani kukutana nao. Baada ya kurudi nyumbani, nilitumia muda mwingi kuzungumza na watu zaidi ya 700 kujua jinsi wanatumia huduma za kifedha. Niligundua kuwa ingawa idadi ya hizi smartphone inaongezeka, bado kuna watu wasiokuwa na internet muda wote. Pia Watanzania wengi wana zaidi ya laini moja, na kwa sababu hiyo asilimia 95 hawana kumbukumbu ya matumizi yao. This inspired me to take part in promoting financial inclusion in my country. Ikapelekea kuanzisha Nala, app ya kwanza Afrika inayokuwezesha kufanya miamala bila internet. Mwaka jana tukapata tuzo nyingi na hata kuingia pale Y Combinator Silicon Valley. Yote haya ni kwa sababu nilipewa nafasi ya kujaribu. Sasa basi, na mimi ningependa kumshika mkono mtu mmoja kama vile nilivyosaidiwa. Natoa mtaji wa shilingi milioni 10 na mentorship. Kuapply ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, 1, andaa business plan yako peji 2 tu, kisha interview watumiaji 10 wa Nala, kusanya maoni yao ya jinsi ya kuboresha huduma zetu. Kumbuka, mama kasema kujifunza ni mtaji. Kuapply nenda kwa www.nala.money/mamakasema kujua jinsi ya kuapply na deadline. Asante sana.